Ama kweli Tanzania sasa imekuwa ni ya vituko, vitimbwi vya hapa na pale baina ya wasanii wetu na mambo kadha wa kadha ambayo kipande fulani vikiplani inakuwa sio poa, kwani mambo ya maadili yanastahili katika maisha ya Watanzania wote. Jambo la maadili, jambo la kutenda mambo ambayo yanastahili ni jema, kwa sababu jamii inayokuzunguka huenda ikaiga na ikafata unachokifanya na then ukawa umepata thawabu bora sana kwa Mungu. Then unapokuwa unaenda kinyume na maadili, then lazima kila mtu akuige. Kumbuka kuna kitu kinaitwa role model. Kila kama una role model wako na yule role model huwa anakuangalia sana wewe ambacho unakifanya. So unapokuwa unafanya ndivyo sivyo, huwa unawapotosha wengi sana. So nikirudi katika maisha yetu ya kibongobongo, nikimzungumzia msanii Diamond Platnumz, amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na kiki nyingi sana, amekuwa ni msanii ambaye huwa anaachia vitu ambavyo sio poa, na sio Diamond Platnumz tu, hata kama unakumbuka na umeshatazama video mbili ambazo zimeshakwisha kupita, ilikuwa ni kuhusiana na Amber Rutty ambaye ilionekana bado ana kiki fulani hivi ambazo sio poa. Kilikuwa ni kiki fulani hivi. Pia nikimzungumzia Diamond, kabla hapa kuna video fulani hivi ambayo ilikuwa sio poa, aliweza kuipost ikiwa na Tanasha ikiwa bafuni wanafanya mambo ambayo sio beta kuweza kufanya publication mambo yenu wewe na mpenzi wenu mbele za watu, mbele za mitandao ya kijamii, ili kila mtu aweze kujua. Na ni mambo mengi ambayo huwa yanafanywa na wasanii wetu. Nikimzungumzia mtu kama Nandy, nikimzungumzia mtu kama Amber Rutty na wengine wengi wengi, wamekuwa wakifanya vitu ambavyo sio poa na wamekuwa wakikanywa hapa na pale, hapa na huku. Hata kwenye nyimbo zao wamekuwa wanawekewa maadili, wanaimba kimaadili, lakini kimekuwa kikisikitisha sana sana sana, kwa sababu naona kama dhidi the way mtoto anavyozidi kukanywa ndo anazidi kupata kiburi na kuona afanye kipi na aache kipi. Basi kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa utambui ni nani ambaye anakusogezea info hii, ulikuwa kuna mi Prince Mosha aka Rajas Mosha. Back na business ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye kuna picha fulani hivi ambayo imevuja kwenye mitandao ya kijamii ambayo nimeweza kuinyakua katika Instagram fulani vya jamaa fulani namuita Diamond_Insta, nikakuta picha fulani hivi ambayo kiupande fulani hivi sio poa, nikaona nikusogezee na wewe kama wewe uweze kudondosha comment yako hapo, niambie hilo swala. Nafikiri picha yenyewe unamwona Diamond Platnumz akiwa ameshikilia naona msambwanda wa mwanamama pale hivi, ni kama bidada fulani hivi mrembo sana, na nikiangalia hii ngozi kama hii ngozi naona ni kama ngozi ya Tanasha hivi. Ya, naona ni kama ngozi ya Tanasha kwa sababu isiwe kesi, naona kama ni ngozi ya mwanadada Tanasha na ya hizo nguo ni Tanasha kabisa. So nikaona kwamba tangu wameachia ile video ambayo akiwa bafuni wanafanya ujinga wao na then mpaka sasa bado wanafanya ujinga. Je, unachukuliaje hilo swala? Je, ni vyema katika jamii? Ni vyema katika mazingira ambayo yanatuzunguka? Ni vyema katika marumodo ambao wanamwangalia? Ni vyema katika familia yetu ya Kitanzania? Hebu dondosha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na picha hiyo. Mimi sina la ziada. What more can I say? I'm out. Bye bye.